Wanatuudhi hawa, lakini tunaheshimu wajibu wao. Naomba tuelewane. Pamoja na maudhi yote ya askari na jeshi la polisi, tunaheshimu kazi ngumu wanayofanya upande wa pili. Tusiwe watu wa kulaumu wakati wote. Tunawahukumu polisi pale wanapoacha wajibu wao wa msingi wa kulinda raia na mali zao, wanageuka kuwa sungusungu wa Chama cha Mapinduzi. Hapo ndipo ugomvi wetu unapoanzia. Na polisi, kama mnakaa kwenye mkutano kaeni, kama mnakwenda nendeni, msivurugie mkutano hapa. Kama mna nia kukaa mkutanoni kaeni, msiwatishe wananchi bila sababu za msingi. Kaeni mkutanoni mpate sera za Chadema. Huu ndio usumbufu usiokuwa lazima. Uongo jamani? Kama polisi wanakuja kulinda amani, tulieni basi, mnaingia na masilaha yenu, mnatoka, mnatusumbua kwenye mkutano wetu. Nendeni CCM kule, sisi hatuna shida ya ulinzi, tutajilinda wenyewe. Nikirudia mazungumzo yangu ya awali, sababu za kutafuta uhuru wa nchi. Ndugu zangu wa Ukonga, kama kuna kitu cha msingi kwenye maisha yetu sio ndege. Kama kuna kitu cha msingi kwenye maisha yetu cha msingi sio nini? Sio ndege wala sio treni. Kama kuna kitu cha msingi kwenye maisha yetu sio barabara. Kitu cha msingi, na mnisikilize kwa makini, ambacho wote tunastahili kukipigania, kitu ambacho kinamgusa kila mmoja wetu, awe masikini awe tajiri, awe mkulima awe hana kazi. Jambo la msingi kwenye taifa lolote ni mambo mawili ambayo kwa lugha ya Kiingereza tunasema ni freedom and justice, au kwa lugha ya Kiswahili ni uhuru na haki. Haya ndio mambo mawili ambayo yanamgusa Mtanzania yeyote wa dini yoyote. Uhuru ni kitu cha msingi, kwamba una uhuru leo wa kuwa Muislamu, uheshimiwe kwa Uislamu wako na ufanye imani yako kwa Uislamu wako. Kwamba wewe leo unataka kuwa Mkristo, uwe Mkristo wa dhehebu unalotaka. Kwamba wewe leo unataka uwe Chadema, uwe CUF, uwe CCM ama chama chochote, ama huna chama, uwe na uhuru huo. Kwamba ukionana na fulani na fulani ukaamua mfanye rafiki yako, uwe na uhuru huo. Una mawazo yanayokuumiza rohoni mwako kwenye fikra zako, uwe na uhuru wa kusema. Ukiwa na taifa kiziwi, ukiwa na taifa kipofu, ukiwa na taifa bubu, watu wake wanaugulia rohoni, wamekosa uhuru. Tanzania ya leo hatuna uhuru wa kujivunia kwamba tuna uhuru, japo tulipata uhuru wa bendera miaka 60 iliyopita. Kwamba leo kila mmoja anaoga, nikionekana Chadema mimi naonekana msaliti daraja namba 2, nikionekana mimi mpinzani sina haki ya kupata ajira, siwezi nikafanya biashara. Na rais naye analipenda hili maendeleo hayana chama, maendeleo hayana chama. Waitara wamemhamisha chama wewe, muonga zuzu huyu, maendeleo hayana chama wewe. Na Watanzania tunadanganywa kwenye dhana hii kwamba naleta maendeleo, naleta maendeleo. Hatuhitaji maendeleo kabla misingi yetu ya uhuru haijawa sawa sawa.